Kuna mfumo wa maisha huko hapo mbele. Hautaangalia una degree ngapi, hautaangalia unajua nani. Kuna mfumo wa maisha hapo mbele, utataka kujua una uwezo wa kimungu ndani yako kiasi gani. Na uwezo wa kimungu ndani yako haupimwi na kiwango cha fedha ulichonacho benki. No, kinapimwa na taarifa za kimungu nyingi ulizonazo. Unaona? Kila mkwamo unakutana nao, ukiingia humu ndani unakutana na watu ambao wamekutana na mavitu magumu kuliko ya kwako. Alafu cha ajabu waambiwi kwamba waliombewa. Niamini mimi, wengi waliyatatua wao wenyewe. So ukisoma humu ndani ni sana nabii amesimama pale akakwambia hivi, ya hili hapa unahitaji mimi mbona? Hili ni wewe tu. Mwanzo nimekwambia hivi, wanaotusimulia mambo kwamba yamewezekana hawatuambii walijaribu kwa muda gani. Wao wanatuambia kwamba baada ya kuomba mambo yakawa. Hatujui kwamba iliwachukua mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, lakini iliwezekana. So inatuambia nini? Na mimi nikiona jambo langu naangalia humu ndani. Huyu alifanyaje? Alifanya hivi, okay. Huyu alifanya hivi, okay. Huyu alifanya hivi, okay. Huyu alifanya hivi, okay. Nafunga Biblia na wewe unaanza. Najipima, maisha yangu yana dhambi ndani yake? Hapana, hamna dhambi. Kuna ile pale bahati mbaya na ile pale. Baba Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Nataka nianze upya. Amen. Hapo nasamehe muda huo huo. Hiyo haichukui muda, si ndio? Baada ya hapo umeokoka, uko safi. Unaangalia changamoto yangu ni ipi? Ni hii. Usitafute msaada wa mtu, nenda mwenyewe. Piga magoti, mwambie Baba, nimesoma, nimeona kuna mtu anaitwa fulani. Alipokuwa kwenye changamoto hii, alifanya 1 2 3, na alipofanya Mungu alimsikia. Na mimi leo nakuja kwa sababu nimeona kuna watu walikuja wakafanya hivyo na ukawapa, na mimi nakuja nisaidie kwenye hiki. Kama unaweza kufanya kile, hiki ni kigumu. Kama ulifanya na kile, je hiki? Kama kile, je hiki? Mungu anasema kumbe unanijua, acha nikushangaze. Ndio Mungu anakusaidia na wewe. Haichukui miaka. Haichukui miaka. Hana imeandikwa eti kwenye Biblia, Hana hajawahi kuombea kipofu, Hana hajawahi kuombea bubu. Hana aliandikwa saa moja tu. Alikuwa tasa akajiombea, akapata mtoto. Historia yake imeishia hapo. Baada ya hapo umesikia akizungumziwa tena, imeishia pale. Imeishia pale. Brother, kuishi duniani hapa kunahitaji uwe na akili za rohoni nyingi. Kama akili zako ni hizi akili mbili hizi, nikizungumzia akili mbili namaanisha kula, kulala. Basi, yani unaweza kula, kulala. Huwezi kufanya chochote kwenye maisha. Go beyond your education, go beyond your what you possess, go beyond your knowledge. Nenda zaidi, unaendaje zaidi? Hebu tamani kufanya kitu dunia ijue umefanya. Mimi hata nikifa leo nimeacha historia. Kuna mtu aliyewahi kusema hivi, hiki ninachozungumza hamna kupindua. Hiyo ni historia imeandikwa, hamna kuifuta. Brother, hiyo hata ibuke mtu leo anakuwa ni wa pili. Mimi ni wa kwanza. Ulisikia juzi nilizungumza hapa nikasema mti mkubwa hautadondoshwa, matawi yake tarehe 3. Tarehe 6 hujasikia tukio? Haihitaji uwe na degree kufanya haya. There is a place we stand. Kwa sababu tunasimama huko juu. Imani inayohamisha milima. Nitakupiga vipengele 6. Nakwambia ukweli, ukivimaliza vipengele 6, kafanye muujiza wowote. Ukishindwa ni wewe. Eti inawezekana mtu Mungu amekwambia hivi, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Amesema neno yote. Yote ni pamoja na kupuliza gesi mtungi. Yote. Yote ni pamoja na kupaa. Si niko hapa sasa hivi shwa. Naweza nikapotea. Mimi nikuuliza swali hapa. Labda tumuulize Ana. Ana wachawi akiwa na kikao chao mahali. Tukutane usiku saa 8. Labda wameamua kuchagua eneo gani mtumishi? Sangasanga, wamechagua Sangasanga pale. Okay, mmoja anakaa kule, mwingine kule, mwingine kule. Wanatumia usafiri gani kufika pale? Wanapaa. Hao ni nani? Ni wachawi. Yaani mimi nikifikiri naishiwa power. Yaani nikifikiri kitu naishiwa power. Mchawi ambaye hana Mungu, hajawahi kujua kuhusu mambo ya Mungu, eti wana kikao chao pale Sangasanga, wanaambiana tu ndugu yangu. Tena hata hawasemi kwa simu, wana namna yao. Unajua tu kwamba saa 7 kikao. Unashangaa tu watu mmelala nini? Bibi anaamka anakuacha hapo. Unashangaa tu anakaa kwenye kapembe pale. Yeyu. Yayu. Yayu. Alafu anafika Sangasanga hapa anatua. Shu. Wazake wasemi, ha, jamani! Yaani ni kawaida, hawashangazwi. Hao ni nani? Ni wachawi. Unajua kusema wachawi wakisema hivi, haiwezekani kupaki hivyo bwana, nawe umepaa sana. Unasikia wachawi wanafanya hivi.
Ni kawaida. So yayu yuko sanga sanga. Anafanya kikao akimaliza tena. Shwa yayu amerudi tena analala. Ni mchawi. Hana Mungu, hana Yesu. Wewe una Mungu na Yesu. Kikubwa unachoweza kufanya wewe ni kusema tu astaghfirullah nitaishi, astaghfirullah nitaishi, astaghfirullah nitaishi. Umaliza, huna kingine. Mimi nikikumbuka kama vitu naishiwa power. Alafu bado ukiambiwa hivi mbinguni hautaenda kwa sababu tumeokoka. Unaenda mbinguni kwa sababu ya uhalisia, nature ya Mungu ndani yako. Unataka tukubembeleze. Kwa kuwa umeacha dhambi, hujafanya dhambi yote utaenda. Lazima ufanane naye. Lazima ufanane naye. Mzee, kuacha dhambi peke yake haitoshi. Nature yake iwe ndani yako, asili yake iwe ndani yako. Okay, mtumishi, sasa leo hii Mungu ameweka teknolojia, hatuwezi kupaa. Ni sawa, lakini ikitokea emergency unaweza kupaa. Okay, hatuwezi kupaa tu kawaida kawaida tu kwamba mimi nimeokoka situmie SGR. Sasa ibada ikiisha hapa nishafika tayari nyumbani kwangu Kinyerezi. Kwa sababu Mungu ametupa nini? Teknolojia. Lakini ikiwa kwenye mazingira, wewe unajiuliza, nimeongea mavitu makubwa kwenye hii nchi makubwa. Mpaka sasa niko salama, hata kutishiwa sijatishiwa. Unaona jambo ndogo. Nilipiga maombi hapa siku moja tukaomba hapa nikasema ni kama naona mauti mbele yangu. Nakumbuka? Ni kama naona mauti mbele yangu. Mungu naomba usiruhusu uhai wangu uwe mikononi mwa watesi wangu, kwenye mikono ya maadui. Unaona na survive namna hii na dunda. Unaona ni kawaida. Mzee. Funguliwa macho uone. Hii kutia hasira kwamba una uwezo wa kumiliki Mungu na maisha yakawa mazuri. Sema amen. Haumhitaji nabii kufanikiwa. Unamhitaji Mungu na unaye, inatosha. Kwa kumalizia nasema hivi, imani yetu haitapimwa na maneno. Imani yetu inapimwa na matokeo yetu. Imani yetu haipimwi na gari unaloendesha. Imani yetu haipimwi na nyumba uliojenga. Imani yetu inapimwa na uwezo wako wa kufanya vitu ambavyo watu wa dunia hii hawawezi kuvifanya. Dokta amesema kansa iko ndani yako, stage 2. Unamwambia dokta nashukuru. Unarudi nyumbani peke yako. Unapita dukani. Mwambie Semangi, naomba maji. Anakupa maji. Unafungua ile maji yako namna hii. Alafu kisha fungua, uko peke yako. Unasema hivi, Yesu, wakati unakaribia kuaga wanafunzi wako, ulisema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Na mimi kwa jina la Yesu maji haya yaliyoshikilia na yapulizia pumzi ya uhai, na napokunywa haya maji kansa ndani yangu kayayuke. Hujaambiwa na mtu, uko peke yako barabarani unatembea au nyumbani. Alafu unasema katika jina la Yesu, ewe maji pokea uponyaji. Ukiamini kwamba ulichopuliza hapo ni nini? Ni roho tena ni uzima. Alafu kimaliza unafanyaje? Alafu unaishi maisha yako. Hii ni wewe mwenyewe. Alafu tulia uone, haikuchukui miaka. Alafu nenda kacheki. Ni nani nilikuwa na juzi nimwambia dada mmoja ana shida ya uvimbe kwenye ovary. Uvimbe, ana shida ya mtoto. Kwa hiyo nikamwambia tuombe kwanza uvimbe utoke ndio tupate mtoto. So baada ya kumwombea zikapita kama wiki mbili akaenda kwa daktari. Daktari akamwambia hivi, uvimbe kwenye ovary umeisha. Amekupa dawa ndio. Tumia dawa kama kawaida, ila tarehe fulani tarehe fulani wajibika na mtumishi, alafu tarehe fulani tukacheki. Mimi nafanya hivyo, sina habari. Yaani nimefanya hivyo nimemaliza. Na nasubiri hapa tarehe zangu zifike. Ikafika tarehe 27 mwezi ujao, namwambia kapime. Na nitakupa ushuhuda hapa Mungu akinikumbusha. Lazima uwe nayo, lazima. Kwa nini? Tumepewa system ya mbinguni iko ndani yetu. System iko ndani yetu. Kwa hiyo ukiumwa, kabla hujaenda hospitalini, ujiambie kabisa hivi, mimi naenda kumdhalilisha Kristo kwa watu, kuwaambia kwamba unaweza nikawa na Yesu na bado nikaumwa, alafu ndo uende. Ni dhambi? Sio dhambi. Mbinguni hauendi, unaenda. Lakini maana yake ni kwamba hujafikia level ya kumjua Kristo vizuri. Kwa hiyo bwana anafundisha anasema hivi, hujabanwa wewe, hujabanwa wewe. Wewe banwa, mimi niache. Hujabanwa, ukibanwa utaenda tu. Mimi nishakuapa. Nikiumwa kiwango ambacho siwezi kujitambua, yani siwezi kukataa, nipelekeni. Labda Mungu aniambie hivi, mwanangu, imani yako ndogo, nenda, nitaenda. Lakini kwa kiwango hiki tulichonacho sasa hivi, nishindwe kwanza. Nilikwambia niko hospitalini, lakini bado sikuweza kunyamaza. Bado naendelea kuomba mpaka madaktari wanakuja wanazungushia madude yao pale, niendelee kuomba nikiwa hapo. David alikuja siku moja hospitalini zamani, alikuta pale akaniambia hivi, mtumishi nawe unaumwa.
Huyu hapo. Imagine amekuta niko pale, na sio kama alikuwa anaumwa. Makazi ni mengi, nimezimia tu hapo, ngapi daktari akasema pumzika. Akanipa maneno haya, akaniambia na wewe unaumwaga. Yaani imagine maneno ananiambia na wewe unaumwaga yule pale. Na wewe unaumwaga wewe. Alivyoondoka pale nikanyanyuka nikasema Baba, katika jina la Yesu. Kama tu mtu wa kawaida namna hii ambaye hata sio mtumishi wako amefikia level ya kunicheka na mimi. Siwezi kubaki hapa. We niliomba, nilisweti. Nikaona haitoshi, nikachukua simu. Nikatafuta shuhuda za watumishi wa Mungu ambao wanaombea wagonjwa wanapona ili ni boost nini? Imani yangu. Nikaingia kwenye kuomba. Kesho yake mapema nikatoka. Safi. Wewe sasa. Bwana, usiponijilia hapa acha tu nife. Nimechoka mimi na hii dunia. Choka. Choka. Sema amen. Sema amen. Na hilo ni neno la Bwana. Na hilo ndilo neno la Bwana. Funga Biblia yako, funga vitabu vyako vyote.